Katika nyanda za juu za Italia alizaliwa kijana wa ukoo maarufu aliyeitwa Yohane Gualberti. Alikulia katika mazingira ya kifahari na heshima nyingi, lakini moyo wake ulihifadhi huzuni kubwa ya kuuawa kwa kaka yake mpendwa. Alitafuta kulipiza kisasi. Siku moja alimkuta muuaji wa kaka yake, lakini mbele ya msalaba muuaji aliinama kwa toba. Yohane alimtizama, moyo wake ukavunjika kwa huruma. Badala ya kumdhuru, alimsamehe na hapo maisha yake yakabadilika kabisa. Aliamua kuacha maisha ya kifalme akaingia katika maisha ya utawa. Alianzisha shirika la wamonaki wa Vallombrosa lililojikita katika sala, toba na kuhifadhi mazingira. Alipinga kwa ujasiri rushwa ndani ya kanisa na akawa sauti ya haki na unyoofu. Leo anakumbukwa kama mfano wa msamaha wa kweli, mageuzi ya moyo na ujasiri wa kiroho.